A very beautiful Wednesday morning or afternoon from wherever you're watching. This is Jalango TV and this is BongaNaJalas. It's been a very, very interesting time the whole of this week with everything that has been happening. But it doesn't get better than this, than to host somebody who is my friend, somebody who I've seen grown, somebody who I've seen be what she is today. I'm talking about the first lady of Somali comedy, the first lady mwenye aliamua, you know what, whatever people say or think about me, I'm going to break the barriers. I'm going to be the first lady from Eastleigh to stand in front of everyone and show them that, you know what, Eastleigh got talent. And definitely, we are talking about none other than the Somali Bay herself, Nasra the Queen. Karibu sana.
Yes, asante.
Sanitize, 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 sanitize.
Eh, sawa. Yaani inakuwaga ukweli.
Ni ukweli, ni sanitizer na ni sanitizer moja safi sana.
Haya. Thank you.
Definitely Kenya's number one sanitizer with us here, and that is Velvex. And also we have the Velvex tissues, we have the facial tissues, the toilet tissues, and anytime ukiingia kwa supermarket yoyote, tissue sasa ni Velvex. Thank you, thank you so much. We are live from Miale, ladies and gentlemen, Kenya's best restaurant. As we talk, as we start this, just to let you know that anytime you can walk into Miale and enjoy some of the most sumptuous meals hapa ndani. Definitely Nasra atatuambia utakula pork?
Hapana, hapana. Ai, hapana.
Haujawahi onja pork?
Sijawahi na sitaki.
Mama yangu, kuna siku tu utapewa pork ya Miale hapa.
Ai.
Kuna jinsi
Sitaki.
hautaki kabisa.
Huyo ni shetani anakutuma. Sitaki.
Pork ni haramu kabisa.
Hiyo ni haramu kabisa. Hiyo sitaki.
Hauwezi onja pork hata kidogo.
Hapana, never, hata nikuwe na njaa aje.
Yeah. All right. Okay, kuna beef.
Mko na anjera?
Oh, Anjera, Anjera. This is the first person who have ever asked for anjera.
Yes.
Instead of anjera, situweke ugali alafu tutandike kitu juu yake nini nini.
Sawa, kitu yoyote tu. Wewe unakula nini?
Mimi naona kwa sababu kwa hapa naona tukikula beef pamoja.
Sitaki fish. Ehe. Tukule basi beef.
Nyama iko sawa?
Eh, nyama iko sawa.
Ichoma ama wet fry moja safi.
Wet fry.
Wet fry safi.
Eh.
Very, very good. So you can always come and enjoy some of these amazing, amazing, amazing meals at Miale. I don't even know where to start this interview. Who hacked your... Nani alienda akahack nini YouTube yako?
Manze ni hata sijui nianzia wapi. Hata mimi na feel vibaya kusema hiyo story. Unaona venye wewe uko na team wana work na wewe. Hata mimi I had my team. So huyo msee ni mtu tulikuwa tuna work na yeye.
Mna work na yeye.
Eh, tuna work na yeye.
We nani, picha clear. Picha clear. Picha clear.
Asijaribu.
No, the day you hack this thing na uniambie ati hatuna nini. Oh, huyu ameokoka.
Ameacha. Nilimwacha.
Hata siwahi jaribu. So Picha Clear is the guy behind the OBS. Anybody thinking about doing any live and making sure that your live looks amazing like this, there's only one person to be able to do it, is my brother Gakinya, or otherwise known as Picha Clear himself, the most dopest producer. Na kuongeleshea hivyo ndio usijaribu hiyo ujinga, by the way. Ndio usijaribu hiyo ujinga. Picha Clear is the dopest, the best producer. I'm telling you, if you want your live, wewe ni pastor, wewe ni nani, Picha Clear will take you live. And we have all this equipment, we can do it even for free for you. Si ndio Picha Clear? Okay, kidogo tu. So this is somebody you used to work with, who was part of your team.
Yes, manze. Yes.
Man, I saw you create your YouTube channel from blood, sweat, and everything.
From scratch. I know, I really worked hard for it. Na nilikuwa, kuna time nili create, I was doing a certain show around 2019 hapo. And then nikafika 20K, 25K subscribers, then nikaenda mute because see, unajua content pia kupata inakuwaga ngumu.
Inakuwaje ngumu? Sisi tumefanya 3 months tuko 220,000.
Inakuwa ngumu. Sasa wewe umeanza sasa, ona sasa. Unajua the difference between me and you is time, by the way.
Oh, time by the way.
Si ndio? So, nikaenda mute kiasi. Then when I came back, ndio sasa nilika this year January hivi, ndio nikaanza kuchangamka.
The guy nikampatia password yangu nini nini, akaniambia we can do something together. Na juu mimi nakuwaga msee niko busy, niko na mavitu mingi, nikasema ah, by the way hii YouTube hebu wewe shughulika nayo. And I thank God sikumpatia Instagram yangu na Facebook and all that. Juu yenyewe Instagram nianze tena scratch. Ui.
Uko ngapi? How many views? How many followers?
Instagram niko 68.
68,000.
Yes.
Why can't you have the two-way authentication? Yenye mtu akijaribu kuhack message inakuja kwako, are you the one trying to log in? Unasema no, maisha inaendelea, unalala pole pole.
But sasa Jalas, unajua difference ya hii hacking na hizi zingine za watu wengine ni huyu msee ako na access juu mimi ndo nimempea kila kitu. Hao watu wengine, yeah.
Oh, tayari alikuwa na kila kitu.
Hao watu wengine mtu anahackiwa na mtu mjui, hujaonana na yeye, stuff like that.
Kama vile wamehack nini yangu, Twitter yangu.
Twitter yako si unaona ilienda hivyo.
Ah, my Twitter has been hacked.
Na huyo mtu anatesa na wewe.
By the way, kuna there's this other Twitter nini account calling itself Jalango mwenyewe.
Ah.
That is not me. That is not me. Huyo jamaa anachoma, anachoma. Juzi ametweet CS Mutai ameresign. Juzi akatweet sijui nini. Please, kama unajua huyu mtu, but we are working to find it, to get it back.
Yes.
We almost there. We are trying to get it. By the way, if you're the one who hacked my Twitter account, inakusaidia nini? You are not even tweeting, you are not saying anything. Unaweka tu Black Lives Matters. Please, nipatie tu Twitter account yangu basi. All right.
Oh my God. Eh, manze.
So this guy had everything.
Everything.
All right.
So kuna time tulikuwa tumeshaanza kufanya videos kadhaa and then all of a sudden nika change tu password zangu kila kitu. Bado tuna work na yeye but nika change details zangu.
Ukampea 10 details zote.
Ah ah, sikumpea. Nilichange tu, ni venye unaweza amka alafu useme eh, by the way acha ni change details zangu juu siko secure mtu akiwa na details zangu hivyo. Yaani after nishampea ikani hit. Mbona nimepeana detail hata kama tuna work na wewe, una get? So nikaenda nika change, alafu sasa akaja mingi ati nimechange details. So the guy is a hacker, like a professional hacker mbaya.
Ni hackist.
Alafu mi sikuwa najua ni hackist ukweli. So mi sikuwa najua. And then venye nilichange akakata kunitumia hizo video zangu zile tulikuwa tusha shoot na yeye. And then kidogo kidogo AdSense account. Unajua YouTube bila AdSense, bila hiyo do yenye una get kwa YouTube haina uzito, una get?
Nimeona watu wengine wanasema Jalas sent 1.8 million per nini. Wewe wacheni siasa bwana, wacheni kipindi bwana.
Hiyo ni bidii. Eh.
YouTube wanaweza tuma hata 400 shillings.
Unaona sasa? So hakuna haja uringe na numbers ati mimi niko na 100K views na you're not making anything from that 100K. So mimi nimejipata hiyo position. Time nimeanza kuchangamka ilikuwa between July, no, yeah, July and August. Una get? Channel yangu ilikuwa fiti sana hadi tunaingia trend list.
There's this show uliwahi niita to shoot pamoja, ilikuwa inaitwaje ile?
Face Your Fears.
Ah, Face Your Fears. What was it about, by the way?
Ilikuwa tu una have fun na guest. Mtu kama wewe unaogopanga nini wewe?
Mimi
Eh.
naogopa
Apart from pombe unaogopa nini ingine?
mimi
Eh.
bana boy unachoma. Mimi mtu sijawahi hata ona pombe na macho.
Sinajua unaiogopa, I know.
Okay, naogopa kabisa, hata sijawahi ona, sijawahi onja.
Eh. Eh. Sasa juu unaogopa hivyo pombe na kupeleka kwa kampuni ya pombe. Unakunywa.
Nasra, nitakimbia hata kufika hata kwa nini Ruaraka pale nitakimbia.
Utakimbia ama utafurahi?
Oh my God, unataka kunipeleka kwa Wines and Spirit?
Eh. Sikupeleki.
Mtu mwenye ameokoka kama mimi bwana.
Wewe siwezi kupeleka. But sasa mtu mwenye anaogopa vitu kama hizo, kama unaogopa nyoka and stuff, tunakupeleka hapo kwa.
Did you ever have somebody who has a fear for heights?
Yes, I had someone.
Ungempeleka pale Lemak 35 huko pale unatembea kwa glass.
Nilimpeleka in fact.
Hapo hapo. Aja ya ya ya.
Lemak ni place awesome sana.
So with all those things you created, you don't have those things?
Yes. I have them. Actually, what happened is I have access to the channel. Naweza ingia ni post tu, but I know, yani sina access ingine. Unanielewa?
How?
As in, naweza ingia kwa channel ni post, but AdSense account ni yako nayo, email, pesa inaenda kwake, kila kitu.
So pesa inaenda kwake. Jesus Christ. Na huyu mtu namjua.
Namjua.
Si unipatie 2 days alafu nimlete akae hapa sasa afanyiwe ile kitu.
Hapana, hapana. Unajua mi saa si wa hizo, as in mi sitaki hizo madrama za exposing nini nini.
Ah, wacha tuweke drama.
Ah, ah.
Wacha tuweke drama.
Hapana, acha tumsamee tu.
Twende tumchukue. Unamjua?
Namjua,
Ah, unataka aenda chukuliwe sahi?
wacha asichukuliwe. Na okay, tuna deal na yeye.
No, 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 ukitaka chukuliwe, unataka chukuliwe sahi.
Wacha achukuliwe, nishamreport and all that.
Afanyiwe ile kitu inaitwa SGR Castration Center.
Hiyo yote afanyiwe, but si kwa mtandao.
Ah, unajua SGR Castration Center venye inafanya kazi?
Manze. Naijua.
Okay, basi unawekwa kwa reli, ile kitu inagongwa na nini?
Alafu na
Wow.
Ah.
Nasra, Nasra, welcome Nasra.
Thank you manze.
Pole sana for what you went through.
Thank you, asante sana.
But unajua watu wanasema tu huyu dem ni nani? Amefanya nini? Nasra, where were you born? Where did all this start? What happened and how did you find yourself to this point? Sasa you are sitting here.
The big man, Big Bazoo mwenyewe.
Big Bazoo.
Ah, okay, so mimi nimezaliwa Pango, Pangani hapa tu.
Pangani.
Alafu nikagrowia Mukuru kwa Njenga. All my life nimekuwa nikiishi huko. Alafu nikasikia tu kukuwa comedian by the way. Hiyo time nilikuwa na go through a lot. Unajua watu husema comedy comes from a dark place. Ushaisikia hiyo msemo?
Wow. Comedy comes from a dark place.
Yes.
How dark was this place?
Ah, it was very dark. I was going through some crazy shit. Yani yenye kama mi nakuaga vulnerable hivi saa hizi. Imagine hiyo time yenye hata sikuwa, as in mi nakuaga soft and all that. Una get? So hiyo time ilikuwa imeni break ile kabisa yenye hata siwezi nikado anything. And then that is the time it hit me that, hey, by the way, kumbe I can do this thing called comedy, and that's what I did.
Wow. So you are at Mukuru kwa Njenga.
Yes.
Where did you go to school?
Our Lady of Nazareth. Iko tu hapo Mukuru.
Bado hapo Mukuru tu.
Hapo Mukuru, high school nikasoma high school nne.
Kuna Mukuru mingi, kuna Mukuru Kayaba, Mukuru kwa Reuben, kwa Njenga.
Mukuru kwa Njenga. Yangu ilikuwa kwa Njenga.
Kwa Njenga iko na wapi hapo?
Kwa Njenga iko na huko Imara.
Imara.
So mimi nilikuwa naambia
So ukifika Imara pale kwa Total unateremka chini.
unateremka chini unaingia ghetto. But mimi ni watu walikuwa wanajua naishi hapo Taj Mall. Juu hutaki kusema Mukuru.
So hauko unasema, hauko unaambia watu unaishi Mukuru.
Aizi, unasema wewe nipate hapo hivyo Taj Mall alafu nitakukujia.
So mtu anashuka Taj Mall.
Mtu anashukia hapo Taj Mall.
Alafu ndio unampeleka ghetto.
Alafu simpeleki, unapelekwa ghetto na nani? He, my friend, si unajua mimi napenda kuambia watu wa Somali tuko na pesa na si hatukukuwa nayo.
So wewe ilikuwa ni kuhustle.
Manze ni kuhustle.
So hapo ulikuwa naishi na dad na mom, kila mtu.
Mom, kila mtu. Tulikuwa naishi tu watu.
And how many siblings?
I have two siblings. Older brother, younger sister.
Older brother, younger sister.
Yes.
Huyo ndio Msomali peke yake nimesikia kuna watoto watatu.
Sinakwambia sisi ni wa special.
Ehe.
Oh, ushaisikia Msomali mwingine mwenye hana pesa? Ni sisi tu.
Nyinyi ndio hamna pesa na nyinyi.
Hatuna pesa, tuko na watoto wachache, tunaishi ghetto.
So hiyo ndio ilikuwa maisha yako.
Manze. Hiyo ndio ilikuwa life yangu.
Seko ukaenda wapi?
Sikuwa nimesomea shule nne. Mimi nilikuwa
Ulikuwa unasoma shule nne kwa sababu wewe ni msharp sana, umeshinda hawa, ukaambiwa haya ya hawa wawezi, wacha tuende.
kitu kama hiyo, kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo.
Ama ilikuwa school fees?
Haikuwa school fees. Nilikuwa msumbufu.
Sasa ni expel, expel, expel.
Nilikuwa msumbufu.
Na hii mwili yako ndogo sasa hivi.
Aki. Na imagine sasa nimenona venye unaniona hivi. Ah, my friend. Hiyo time nilikuwa kadogo.
Unajua ni nani alikuwa amekaa kwa hiyo kiti jana? Ukianza kuongea juu ya kunona.
Sandra.
Nilikuwa nataka picha clear pia kuja kae hapo ujue kunona ni nini, lakini ni sawa. All said and done, eh?
Yes.
So this was your life.
This was my life, yeah.
Ukapata D+ kama mimi tukiwa.
Hapana we, hiyo ni yako peke yako. Mimi nilikuwa chopi by the way.
Wewe ulikuwa chopi.
Hey, mi buda nilikuwa chopi sana.
Ukapata nini?
Kuna shule kwanza, unajua nilisomea shule nne, si ndio?
Number 1.
Ya kwanza ilikuwa mixed school. So hiyo nilikuwa napata E. Juu yenyewe maboi wote walikuwa wananikatia. So unaona venye mimi huweza. So unapata anakatiwa tu, sasa mimi sinanga kazi ingine.
Sungoje waambiwe. Sungoje waambiwe.
Sasa uniambii tangu nikuje hapa.
Okay, unaweza. Sasa umenona.
Ah, so hiyo shule unapata kila mtu maboys attention zilikuwa zangu, zilikuwa kwangu, alafu sasa mimi si concentrate na shule. Ndio nikaa nimefika form 1, form 2.
Hiyo ilikuwa form 1 mpaka form ukiingia form 3 sasa.
Alafu ilikuwa form nika repeat by the way, nili repeat nilikuwa yeah, of course ninge repeat.
Hey, hii ni
Imagine nilikuwa na E.
E.
Subject zote, hata CRE nilipata E.
Asiari lazima ungepata hii.
Hapana.
Unajua kitu yote Yesu alisema kweli, ama unajua kitu tu mambo ya Allah na kila kitu?
Ah, do you know shule yenye nilisoma form 3 na form 4, I was the best student wa CRE. Zote mbili. Hata ukiangalia certificate yangu saizi, results slip yangu, CRE ndo nilipata B plus.
B plus.
Eh, hakuna kitu unaweza niuliza kuhusu dini yenu sijui.
Dini yetu.
Eh, kuhusu Kikristo.
Umeita Ukristo dini yetu, si ndio?
Si ni yenu haya. Eh, for real eh.
Nasra, Nasra, Nasra. So hapo ndio ukamaliza nini nini?
Nikaenda shule ingine na ingine, alafu form 4 nikamalizia Embakasi Girls.
Embakasi Girls.
Guess iko wapi? Kwetu ni hapa, Embakasi Girls iko pale.
Oh my God. Ndani ya Mukuru kabisa.
Mukuru kwa Njenga yenyewe. Eh.
Mtihani kaletwa hapa ama mulienda place ingine kukalia mtihani?
Hapana, hapana, hapo tu. Shule ni kubwa hii, ni ya power sana.
Okay.
Shule kubwa.
So hapo Mukuru ikawa ndio nyumbani na ndio shule.
Hapo ndo nyumbani na kila kitu. And then venye nilimaliza high school nikaenda uni. Nilienda kusoma Islamic Studies kwanza. Nilienda Thika huko hivyo. Venye nimemaliza
Ati uni. Hii mambo ya university, watu wanaharibia university jina.
sasa ni nini?
Okay.
Unataka kusema si uni?
Okay, sawa, ukamaliza Islamic education.
Nikamaliza hiyo.
Ukakuwa nini na baada ya kufanya Islam? Si unajua mtu akisoma daktari anakuwa doctor.
Oh God.
Ukisoma law unasoma law. Ehe, umefanya Islamic education.
Unakuwa
Ehe, umekuwa nini?
wewe umesoma nini by the way?
Mimi community development, 23rd of November I will be graduating.
Eh.
Nimemaliza and I started my master's classes yesterday.
Okay. So utakuwa community elder ama?
Ai, ai, ai. Ehe, hakuna mtu ashawahi ongelea mbaya kama wewe. Hakuna mtu ashawahi ongea mbaya juu ya kosi yangu kama wewe.
Nilikwambia pia wewe achana na mimi.
Ehe, sasa nimewacha basi.
Eh. So venye nikamaliza hiyo Islamic Studies, nika school fees ikakosekana by the way, sinanga hata hizo document ya kuprove nilisoma.
Siende uchukue.
Sasa inaweza endea. Sasa nitaendea.
By the way, uko na dosa hii.
Sasa niko poa.
Uko poa.
Sasa niko poa.
Ulihamisha kina Paro huko Mukuru?
We, usianze kunipea hiyo pressure. Watahama tu, tutahama polepole.
Bado wako Mukuru?
Hapana, hawayuko Mukuru, but hawayuko Mukuru lakini hawayuko venye nataka wakue.
Au uliwarudisha Eastleigh? Ocha yenyu, ehe.
Hapana. But wako poa saizi by the way.
Wako poa.
Wako fit sana.
Definitely courtesy of your hard work and a lot of your parents' hard work.
Yes. Eh, kabisa.
Wow. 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 Ikafikaje mazee, dem tu wa Mukuru, dem wa kawaida, dem mrembo kama wewe nini?
Ehe.
Badala ya kwenda TO sijui wapi wapi ukajipata sasa wewe ni comedian.
Ehe. Manze kusema ukweli haki mi sijuangi venye nilijipata hapo. Yaani mi nilisikia, unajua watu walikuwa wananiambiaga mi kwa mfani ya ukweli tu. Hata wewe si umeprove saa hizi, si nimekuchekesha ama? Acha kunipandisha.
Sijacheka sasa, sina ngoja ukuwe mfani alafu nicheke.
Ah! Acha hizo. Sawa, so nilikuwa hizo time wase walikuwa wanasema mu kwa mfani. Alafu venye nilikuwa na go through hiyo whatever I was going through ikaanza kunihit. So unapata nakumbuka class nilichekeshana, nilienda nilisoma pia MKU by the way, ndio wache kuona sijasoma. So pia huko nilikuwa nachekesha, mwalimu lecturer akiingia akiuliza swali mimi naijibu in a different way nini nini.
Different.
So wase wanabambika. Nikajiambia by the way, hebu nijaribu kwenda hizi audition. So I went for auditions at Churchill Show. The rest is history. Kwanza huko niliambiwa bado bado kiasi.
Bado.
Then nikaenda Comedy Arena, ilikuwa KBC. Huko nikachapa chapa show mbili, wakaniambia we ni mnoma. Ah, future ya comedy ndio hii. So wakaniambia hivyo, alafu Ultimate Comic ikakam. Place yenye tulipatana na wewe sasa ukiwa judge. So from Ultimate Comic the rest is history now.
Who was your favorite judge at Ultimate?
Of course wewe. Of course. Juu unajua pia wewe ulikuwa umenipenda from the word go. From of course, of course.
Kukupenda juu ya job, usichome, usichome, usichome. Bwanako atasikia.
Nisiseme uliniitisha namba.
Ai, no.
Okay, so ulipenda work yangu, ulipenda jokes zangu.
Nilikuitisha namba?
Hukuniitisha?
Ah, sikukuitisha namba, hata unachoma zaidi.
Ni sawa, lakini ulikuwa umelike comedy yangu, ulikuwa unani encourage sana hata off stage and all that. Ukiniambia we ni mnoma lakini push.
Kuna siku watu kaanza kulia nini? Ulikuwa unalia nini na we ni mkali?
Nilikuwa na stage fright manze.
Stage fright.
Hata ilikuwa inani affect pia venye nilienda Churchill Show. There's a certain shows kama tatu nne nilikuwa naanza jokes, watu wakianza kucheka na get hiyo panic, natoroka stage. So hadi wakanikalisha wakubwa huko wakaniambia, "Hey, Nasra, utabidi umeacha mchezo sasa."
So unapiga show, unapiga show, watu wanacheka.
Watu wanacheka. Actually sijawahi panda by then, nilikuwa naua zote. So naingia stage nikichekesha, alafu in the middle of my jokes naanza kuogopa.
Unatoroka, unatoka nje.
Natoroka na nawapatia microphone yao. But siku hizi niliacha hiyo ujinga.
So let me ask you, what did the people back huko Eastleigh, the Islam community, your family, your friends, wakaona huyu ni mtoto wetu saizi anapanda pale juu. What did they think about you? Being a staunch Muslim, this beautiful girl, nini vitu kama hizo. How did you go through this?
Ilikuwa ngumu, hata bado sasa ni ngumu, si ati ni rahisi. So my parents, first of all, my mom is very supportive. She's actually one of my biggest fans. Na yeye hukuja hadi kwa hizi clips zangu za YouTube. Hata hiyo YouTube imehackiwa, most of the content yenye watu wanapenda ni zenye nafanya na yeye. Na get. So yeye uko msupportive. Mwenye sasa hatakangi kusikia hiyo maneno ni Buda, of course.
Anataka nini?
Buda sasa nataka nikuwe the typical Somali girl.
What is a typical Somali girl?
Kaa kwa nyumba utafutiwe bwana uolewe ama ujitafutie mwenyewe, get married, that's it. Si kushinda umechekesha wanaume huku nje.
Wow.
Yes. So that's his hivyo ndo yeye alikuwa na expect. So pole pole tu nimetry kumuonesha the good side, yeah.
Kumleta ndani.
As in kumuonesha tu.
Is there any time ameshawahi kukuona TV then he was proud akasema that's my daughter?
Nah, never, never.
Ashawahi ona show yako yoyote?
In fact mi sijui kama ashaiona juu hakuna siku nishaikaa na yeye chini ati tuna watch show yangu, but ye huambiwa na watu huko nje.
Nasra naua.
Nasra, huyo msichana wako unafanya kazi vizuri. So yeye akikuja, "Huyu Nasra anaua vibaya oria."
Hebu sema na Kisomali. Kitu umesema ndio ria peke yake. Sema yote Kisomali.
Oh, niseme na Kisomali.
Nasra.
Mbona by the way mnatuwekeleanga hiyo tu. Wewe nimetema mate hapa tangu nikuje.
Au bado hujatema. Si utatema in the next few.
Kabla ya show iishe.
Hebu sema basi tuone kama utatema. Nasra anaua, Nasra ni mfani kwa Kisomali.
Nasra Naska ati Naska. Nasra dadka ayay qosol ku dishay wallahi.
Tumetia umetema. Nasra?
Dadka ayay qosol ku dishay.
Hey, Nasra.
Sema dadka.
That Datka.
Dadka hiyo ni watu. Dadka qosol ay ku dishay.
Kosile say. I used to have a Muslim friend. Alikuwa anaitwa Ismail Dabaso.
Okay.
Tukiwa huko Homa Bay. Na hata kanifundisha nini alphabet na Twende pamoja.
Na Kisomali.
Alif, B, T, Da.
Alif, ba, te, Jim.
I know most of you thought that I didn't know.
Shuko sawa.
When we were young, one of my best friend alikuwa anaitwa Ismail Dabaso.
Yes.
Akanifundishaga hizo, alikuwa anataka kuniingiza madras. Kiboko.
Ukuenda huko.
Nilienda nikafika kwa mlango.
Huko tunafungwa macho hivi ndio usione.
Mbona viboko watu wanachapwa hivyo ndani ya madrasa?
Unagongwa. My friend, ndio usome. Unajua
No, but they shouldn't be doing that. Unajua si kiboko itaingiza vitu. Kiboko akina Ismail walikuwa wanapigwa.
Kwanza sisi wenyewe tunaenda kujiokotea viboko yenyewe.
Ndio ujue dini.
Ujue Quran.
Oh, jamani.
Si
Ah, wacha nikwe tu Mkristo. Wacha tu nikwe Mkristo.
hapana, imagine imetusaidia by the way.
For you to understand it lazima kiboko ingie.
Lazima upigwe.
Yaani unaingia na hey.
Unajua Kiarabu, that's a different language. For you to understand a different language, there's a way anafaa kudeal. Lakini pia wao walikuwa wa extra by the way.
Hey, kiboko.
Naye tulikuwa tunanyoroshwa. Wa.
Wow. But until now, so what you want to do in your life is comedy and nothing but comedy.
Yes. Comedy tu.
Do you think that Ultimate Comic was fair to you?
Venye mlinichuja. Okay, si wewe.
The day ulitoka.
The day I was eliminated.
Mi naweza sema that was the best day of my life.
Why?
Juu at that time nilikuwa na feel vibaya, why did they eliminate me, nini nini, na all the shows nilikuwa fiti and all that. But the day I was eliminated, 2 days later nilikuwa nisha perform Churchill Show.
Wow.
So kama singetolewa hapo labda wangeni assume tu. Na get. So venye nilitolewa nikaenda kuperform KICC and it was one of my biggest shows.
Na ukapiga na ukaua.
Na nikaua vibaya sana.
Na pale ndani ya Ultimate Comic au kutoka tu ati oh, na Jalas peke yake pia ati oh amekusupport nini.
Ehe.
Nasikia ulitoa bwana huko. You actually met your husband, your future husband pale. Anaitwa nani?
Unachoma na mimi nangoja Chris Brown.
Sanitize. Chris Brown akuji. Chris Brown akuji. Yeah, Chris Brown akuji. Sanitize, sanitize.
By then nimengoja Chris Brown nika give up.
So you after giving up kungoja Chris Brown, ehe, ukafanyaje?
Si nikapatana na Chris Brown Mswahili.
Ehe, so how did that go?
Well, we just met kwa hiyo competition. Anaitwa Rashid by the way.
Rashid.
Si unamkumbuka?
Rashid namjua.
So as in me hata sijui, so nataka nikwambie venye alinikatia.
Si useme hata kidogo, sema hata kidogo nice. Ai.
Ai we, mi naogopa.
So here is Rashid. You guys have competed nini?
Yes.
Mkaanza kukutanaje? Kidogo tu tuambie. Everybody would like to know.
Si tulipatana kwa kompe from day one by the way, ilikuwa love at first sight kabisa.
Wow.
From day one venye tu magari zilikuja kutoka na Eldoret nini nini hapo. So yeye na kerere yake badala ya kimbizane na 1 million akaanza kuniitisha namba. Na hivyo ndo hadi wa leo tumesota pamoja. Imagine angekimbiza hiyo 1 million sasa tungekuwa wapi? But alichoma.
I loved Rashid on the first sight.
Yeah.
All right? That was the truth, eh?
Yes.
Wow. And I hear your wedding is coming up soon.
Tunashughulikia lakini by then it's a hard one. You know, he's from a totally different culture from me. Tribe.
Number one, let's start. Is he Muslim?
Yes, of course.
Good, good stuff.
I get that question a lot. Me hadi inanikasirisha.
Number one, is good, is Muslim, eh?
Yes.
Okay. Number two, is from Swahili.
Number two, he's not a Somali. He's a Swahili guy.
Na hawa wasichana wa Somali wazuri, mbona mtaki tu muolewe na sisi? So where's the problem coming from?
Ah, the problem is sijui inakuwaga nini, but
Ama ni nywele yetu ngumu?
nywele nayo ni ngumu. Alafu pia I don't know by this sijui mi juu mi nani.
But this guy is Muslim. That is always the first thing.
That's the important thing, yes.
You actually share the same cultural nini nini.
In fact, I remember jana my dad called me.
Akakwambia?
Akaniuliza, akaniambia sikuwa na he didn't have credit kwanza ameni flash. Alafu juu sikuwa na credo nikasema acha ndamcall baadaye. Tena akanipigia na ile credit ya 2 cents hivi kidogo tu.
Ile
We nipigie sahi. Alafu nikampigia, nikakopa nikamcall juu ilikuwa past curfew time.
Hii mapenzi yenyu na Rashid ni ya kusota sana. Ehe, ukakopa he.
Hatujasota, ni past curfew ndio maana nimeicorrect.
Okay.
So nikamcall nikamuuliza, buda ni aje? Seta hai nini? Akaniambia nini anaendelea YouTube? Nikamwambia watu wamehack account yangu. Hapana, sitaki kusikia maneno ya hacking, nini anaendelea hapo? Namuuliza nini? Hiyo Rashid ni nani? Haki ya Mungu nilishindwa kujibu. Nikamwambia acha niweke credit nitakupigia, hadi saa hizi sijapiga. Hata in fact nimeweka airplane mode.
Wow.
Aki, kuna mtu alienda kumwambia ati oh, anapendana na kijana Mswahili huko anaitwa Rashid.
So how are we going to get over this, man? How will you hack this?
Ah, I don't know. Kama by the way, kama nilihack ya comedy, hakuna kitu yenye siwezi.
So Rashid is your husband and there's no turning back.
That's my guy here. Mimi sahii hata wewe ukanipatia ile gari yako sikutaki.
Wewe ni tu Rashid na hiyo kusota yenyu.
Ah, hatujasota. Wacha kutuchomea manze.
Ehe.
Lakini tuna grow pamoja.
Mna grow pamoja.
One day one time.
One day one time.
Tutafika eh.
Utakuwa tu ndani ya gari yangu hapo.
Tutakusumbua sana, utakuwa umezeeka vibaya hiyo time.
Wa!
So na tunafanya vlogs pamoja by the way.
Pamoja tu.
Tunajiita the Nasrashids.
De.
The Nasrashid.
Ushamkalia chapati tayari. Mbona ilikuwa Rashid Nas?
Aje sasa manze.
Wewe na yeye nani mkali comedy?
Sisi wote ni wakali.
No, nimekuuliza wewe na yeye nani mkali?
Ni yeye mkali.
Yeye mkali.
Eh. Ni yeye mkali by the way.
Aha. Mbona hukumwambia kuje hapa leo?
Ningekam na yeye, si wacha tutakam before marriage.
Ehe. Okay.
Eh, tutarudi.
Ama siku ya harusi Team Jalas waingie, we cover it and show people.
Ah, bas, wewe ushajua. We do that.
Bas, very good. Guys, Nasra had her account hacked. Eh? One of the biggest reason why I had to call her. Definitely Nasra will still come and sit with me here, but she's gone through a very unfortunate place. To create a YouTube channel and get yourself to over 53,000 subscribers is one of the hardest, hardest things. Now, Nasra's account was hacked, and she has a new account, and I want to request you, Team Jalas, please, let's go back and support Nasra's YouTube account. If you're seeing the on the screen right now, oh my God, hata huja subscribe, we haven't subscribed. Have we subscribed? Oh, mbona inaandika subscribe? Oh, hiyo ni yako. Picha clear, please. Okay, please subscribe. Okay, picha next tukiweka iandikwe hapa subscribed, eh? Iandikwe subscribed, eh? Done, eh? Okay, cheza kama wewe. So please, this is Nasra's new account, eh? Nasra is on Nasra, and that is in capital letters. Please, please, let's go out there and subscribe and support the beautiful Somali lady here. We call her the Somali Bay of Comedy, the queen of Somali comedy and everything. And let me ask you, hakuna show ya nini radio ya Kisomali huko wamekusikia wakasema we horda horna hala Nasra?
Unajua Kisomali yangu si perfect. Na hizi radio shows za Kisomali zinasikizwa na watu wenye wanataka ile Kisomali konka. Na mimi siko hapo bado. So najifunza funza ndio wanitafute. Eh.
So shows gani watu wameshasema the person we need is Nasra? Because I knew that kuna ka space fulani that is still very very empty.
Yeah.
Okay? Demu wa Kisomali mwenye anaweza chukua the, unajua Wasomali wako wangapi Kenya hii? Can you imagine if you are the queen of Somali comedy and you are the one going on stage na you're making it big? Hata uhitaji kwenda Churchill Show, hata hapa hiyo uhitaji, you just need your community pale na uwe na uwe.
Na wafanye mambo yao. Na by the way, mimi hukuwa na huge support yao sana.
Okay.
Yaani hao ni wasee nikisema sahii tunauza Velvex. Wananunua.
Yote.
Juu wana support mtu wao. Na get?
What has happened to your page from my page?
Eh?
Umerealize nini imefanyika pale?
Eh, wanaenda kuenda.
Hapa nini imefanyika?
Oh, wame subscribe.
We have subscribed to Nasra's page.
Thank you Jalango TV. Yes.
Ah.
You guys are amazing.
So we've subscribed. Please go out there and subscribe on Nasra's page. So the Somali community supports you so, so much.
Very, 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 very much.
All right, Nasra, what do we expect from you now? Since now Corona imefanya, kuna shows, nothing is happening. How are you surviving, by the way, through Corona?
Eh, imekuwa hard. Eh, imekuwa hard sana but we thank God. Si unakumbuka nilikuwa na work Wicked Edition NTV.
Yeah, Wicked Edition.
Tushaipatana huko pia. So hiyo ndio tunashughulika, tuna get my endorsements hapa pale za mtandao. Eh, tupostie hii nini. As in na thank God that manjia zijafungika zote. Though we still needed hizi za kuperform outside. Juu wenyewe before corona ikam nilikuwa nimebookiwa mashow mingi.
Ulikuwa na shows mingi zilikuwa zinakam.
Hey, alafu mapesa kwanza nilikuwa najua hii mwaka gari lazima ni buy.
Ilikuwa ni gari kwanza.
Gari ni lazima ni buy. So lakini corona ikaamua we tembea kwanza.
Lakini gari gani? Sisi ni Probox tu, ni yenye za Wasomali.
Wewe unacheza na mimi. Wewe by then nitaanza kucompete na wewe na
Guys, before hata tuende mbali, I want to talk to you about this amazing biggest offer that is going on.
utafanya tuanze kucompete eh.
These guys are called the iPhone City Kenya. iPhone City Kenya are the top number one iPhone sellers in this country.
Yani ukiwa na iPhone and you didn't buy it at iPhone City, hata sijui ulinunua wapi. Now, the most important thing right now, they have their 15%. They have their 15% offer off every single phone that they're selling. They're having this big iPhone sale that is going on. That is iPhone City. Yani Nairobi is covered with land, water, and iPhone City. You know what we're talking about. Make sure that you call them, follow that page as you can see them on that. Their Instagram page is Apple Store KE, the iPhone City. Check out some of the biggest, biggest offers. Kama wewe unatuwatch na iPhone and you want to move from iPhone 7 to 8, 8 to 9, 9 to 10, 10 to 11, 11 to Max, Max to Max Pro, the only people that you need to talk to is iPhone City Kenya. Talk to them, call them now, and let's have you upgraded in the biggest, biggest way possible. I'm telling you, on every single selected item, they are doing a 15% off. Check out my Instagram page, check out my Insta stories everywhere. But on YouTube here, tunakwambia the place to get your iPhone is at iPhone City Kenya. Nasra, what can you never leave the house without?
Yes. Chewing gum.
Chewing gum. Chewing gum tena.
Ama ulikuwa unataka tujibu as in hujanipea options.
Oh, no, si auction nimekuuliza tu, what can you never leave the house without?
Okay. Without my handbag.
Your handbag.
Yeah.
And ndani ya handbag kuna nini na nini na nini?
Si chewing gum tu.
Chewing gum.
Eh.
Which is the most expensive shoes you've ever had?
Hizi.
Hmm?
By the way, wajaona hizi.
Oh, wow. Na unajua leo tumevaa same na wewe.
Eh. Eh. Nakwambia mimi.
Isipokuwa zako ziko na mabling bling.
Eh, manze. Mm.
Wow. Wow, wow, wow. Which is the biggest show you've ever done?
I did my own show, by the way. It was called the Modesty Fashion Week.
I saw it.
Yes.
Uka invite Huda pale akasumbua watu kusumbua.
Ai, alitesa. So ilikuwa big sana. I think for me that was my biggest achievement.
Because it was your own and everything.
It was my own. I did my
How's been working at Churchill Show?
Ah, it is amazing.
Amazing, amazing.
Sana, sana. Imekuwa poa sana.
It was one of the biggest platforms you've ever had.
Biggest platforms I've ever had. Na show zote zimekuwa fiti.
Throughout.
Throughout.
Wow, wow. Nasra, kuna show ya Diamond na ya Alikiba, utaenda gani?
Diamond na Alikiba. Diamond. Eh.
Na Otile na Masauti wanapiga show Kenya na zinafanyika. Utaenda gani?
Unanipiganisha na wasanii bana. Eh, Masauti.
Masauti.
Mm.
Na leo hii kuna nguo Vera ameweka pahali na Huda ameweka pahali, utanunua za nani?
Za Huda juu ndo zitanitosha. Eh, kuna haja nijichoche na Vera.
And talking about Kubai or anything, there's only one place to do that.
Eh.
It's called Ajira Chap Chap. Who is Ajira Chap Chap? Ajira Chap Chap ndio wase wameamua kuhakikisha kuwa, you know what, we are making getting jobs easier. Yani kama hauna unatafuta kazi na uja download Ajira Chap Chap, hata sijui shida yako ni nini. Na kama unatafuta mtu wa kukufanyia kazi na hujamtafuta ndani ya Ajira Chap Chap, hata sijui unatafuta mtu wapi. Unajua? Now, ndani ya Ajira Chap Chap, you get to get every single person who is employing and every person who is looking for employment. Make sure that you get yourself into Ajira Chap Chap and make sure. Check out this amazing, amazing video on see what Ajira Chap Chap is all about. This is Jalango TV and this is Bonga na Jalas.
Mbona umekaa hapo kama juala imekunjwa kunjwa?
Zile masida nimekuwa nazo na house girl wangu. Kwa mwezi moja nakwambia nimebadilisha watatu. Agnes alikuja na mimba na sikujua. Nyangweso naye alichapa mtoto na nyaunyo. Mayo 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 mayo. Purity naye ameiba pesa yangu. Amebebwa leo na afande.
Hao wasichana unachukua kwa bureau, ni riski sana. Mimi nimekuwa na house help wangu for 2 years sasa. Ako na certificates, ako na good conduct na hatujasumbuana hata siku moja.
Maiye, kwani wewe uliwatoa wapi hawa?
Download Ajira Chap Chap kwa simu. Hapo wamejaa wengi kabisa. Na sio watu wa kusumbua, ni watu professional sana.
Ajira Chapchap for employers and employees is free for a limited period.
Download and hire or get hired instantly from house girls, waiters, drivers and many more. Ajira Chapchap ndio headquarters ya wafanyikazi professional.
That is what we call Ajira Chap Chap, ladies and gentlemen. Download it, hire professional workers, house helps, drivers, waiters, and many more. Kama unajua mtu mwenye anatafuta kazi, mwambie aingie ndani ya Ajira Chap Chap. Weka akaunti yako pale, immediately watu wataanza kukuchukua pale. Nasikia kuna watu wana confuse ile akaunti yako ya kitambo na ya sahii.
Akaunti ya kitambo iko na 53K subscribers.
53,000 subscribers.
Hao wameenda.
Wachaneni na hao au wameenda.
Wachaneni na hiyo account kabisa. Kuna hii mpya
Okay. Iko na subscribers wangapi?
2.4, 2.5 I think.
Two, nasikia 2.5 wameingia.
Yes.
2.5. The new account that we want you guys is this one, the one we've just subscribed.
Yes.
This one hapa yenye iko na hii picha, na hii picha ni different na ile account na ile ingine.
Different na ile ingine, na hiyo ingine iko na dot katikati ya kila word, kila nini, na hii ni Nasra pekee without any dot.
So hii tu ni Nasra, Nasra without any dot. Please, please go out and subscribe. Mafans wako nawaambia namna gani?
Mafans wangu nawapenda sana. Thank you guys for the support manzee, bila nyinyi mnajua wenyewe hii kazi hatutaweza. Na naomba by the way msubscribe manzee. Imagine kuanza from scratch venye ni ngumu. Subscribe-ini.
Now, a few thank yous to a few people who've held your hands until to you are to this seat.
Of course Mdosi Churchill, mahali yoyote huko tunashukuru, bila wewe hatungekuwa hapa.
Churchill, thank you so much.
Na Leonard Kitili by the way pia amekuwa akinipush sana, and my parents at home, Rashid.
Definitely happy.
Because unajua mimi hupata trolls sana social media. Watu huongea vitu mbaya mbaya, and then he's the person who is always there for me. At least
What is the worst thing watu washawahi sema juu yako na hii urembo yote?
aki watu wamesema vitu mingi, ni nini worst walishaisema? Oh, as in worst thing inaniumanga zaidi wakiniambia. By the way, sitaki kusema juu sasa itaona na nini.
No, you accept it alafu you move on.
Hapana, achana nayo.
Okay, tutaachana naye.
Wacha niachane nayo.
Wow. Guys, this is Jalango TV and definitely we were hosting the beautiful, beautiful Nasra herself. Amazing, amazing people, over 4,000 people watching on our live, both on YouTube and also on Facebook. And if all of you people took one chance and took a trip down to the coast, down to the Masai Mara, down to any other places as we are coming back out of Corona and making sure that we are able to get back our tourism industry, then the place to be is definitely Tripigo Tours. Tripigo Tours are giving you some of the best, best, best offers. Unataka kwenda Masai Mara, unataka kwenda Naivasha, unataka kwenda Nakuru, any place that you've ever wanted to go, think about Tripigo Tours. Accredited, everything, transfers na kila kitu. These are some of the deals that they have for Coastal, Charlie Island, Hemingway's Watamu. We have the Baobab, we have White Sands, anywhere. Do not travel this weekend by not calling Tripigo Tours so that they can give you the best of deals in the 254. Ladies and gentlemen, that's all we had for you today on BongaNaJalas, definitely with Nasra. We are subscribing, subscribe, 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 subscribe. The page is Nasra. Team Jalas, fanyeni vile mulifanya tukiwa huko Afghanistan. Ladies and gentlemen, the beautiful Nasra the comedian. Thank you so much for making time.
Thank you for hosting me, manzi.
Asante sana. Sanitize, sanitize. Sasa tuende tukule nyama.
Thank you. Ehe.
Mimi nakula nguruwe, wewe unakula ng'ombe.
Ah, ah. Nguruwe si uikule nikienda.
Nitakula ukienda. Let's have some amazing, amazing beef today.
Eh.
Si ndio?
Okay, yes kabisa.
Thank you so much. Picha clear. Back to you, my brother.